Wewe ndio utakayeamua muwe matajiri au muwe maskini. Kivipi?
Wow, welcome my friend.
Una Kiingereza kingi siku hizi.
Unajua Butua, Kiingereza ni kitu cha kawaida japokuwa watu wengi wanaogopa kuongea Kiingereza.
Sasa ndugu yangu Kipala, unajua maswali yote mepesi yanakuwaga na majibu magumu sana. Sasa nisikilize ndugu yangu, mimi nimekuja hapa nataka twende kwa mganga.
Unajua Bwana Butua, hilo swala la maisha ni jambo muhimu sana uliloliongea. Ila hilo swala la mganga, kila nikilifikiria, waganga wengi siku hizi waongo. Utaenda kwa mganga, kabla ya kutibu tatizo unaongeza tatizo. Ukifika kwa mganga atakuagiza kuku, atakuagiza sausage. Sasa huyo mganga au mlafi?
Wewe mganga wangu mimi nimzungumzia mimi, hataki kuku, hataki sausage, hataki inaitwaje ile hambaga, sijui hataki hambaga, baga huyo huyo, hataki huyo huyo mtaja hapo.
Baga.
Yeye anataka wewe ufanikiwe. Si unamuona Sale Nkumba bana, unaliona hali ya ile mganga yule, mganga yule Sekela Mwankumba yule mganga. Sasa wewe baki kusema kwamba mganga anataka nini, anataka nini, utakaa na msuli mpaka unazeeka mbwa.
Kwa hiyo hapa ndo unanifundisha kuna waganga wa ukweli na waganga wa uongo.
Sasa je,
Basi sawa, mimi nimepitisha hilo.
twende.
No my friend, I like look like tomorrow.
Ongea Kiswahili unachanganya.
Kesho asubuhi jogoo atakapowika tu mimi nitakuwa kwako.
Wewe fikia twende sasa hivi. Twende sasa hivi. Wewe umefanikiwa unataka leo leo?
Unajua mambo mazuri hayataki haraka. Ndio maana wazungu wanakuambia slow slow but sure.
Kesho tena.
Kwa hiyo mimi asubuhi nikitoka hapa nitakupitia.
We, umpitie nani? Mimi ndo nakupitia wewe.
We, mimi ndo nikupitie wewe.
Asubuhi tu mimi nakupitia wewe.
Basi tutakutana kijiweni.
Kijiweni? Kipara, tusikilize kidogo. Mimi na yeye.
Okay.
Afu na Kiingereza chako unanivuruga wewe.
Nitakufundisha.
I don't know. Si ulimsikia Fidikiu anasema mafanikio?
Ya, huyo Fidikiu ni msanii wa wananiliu wa Mozambiki.
Eh?
Fidikiu ni msanii wa Mozambiki.
Kesho umesema kesho.
Okay. Do you see your lunch tomorrow? Huyu mlevi ana akili sana. Walevi wote kijijini wangekuwa kama Butua, wote tuna magorofa sasa hivi. I am hoping Hamzisi wa look like crazy. Don't worry my friend.
Nisikilize dada yangu. Kila kitu kitakuwa sawa, ni swala la muda tu. Wewe tatizo una haraka. Tatizo lako wewe unaharakia kumeza wakati kutafuna kuna noga.
Kiukweli kaka, mimi haya maisha kijijini hapa yamenichosha kabisa. Unajua tuna maisha magumu sana. Alafu isitoshe, yaani mimi ndo ninakutegemea wewe, lakini wewe mwenyewe ndo kama hivyo.
Yaani maisha magumu ni kwa sababu ni binadamu. Binadamu lazima tupitie maisha magumu. Serious mdogo wangu. Tunapitia maisha magumu, baadaye maisha magumu sasa yanakuwa mepesi. Umeona chapati wakati unaitengeneza mwanzoni kuna kukanda, kuna nini, yale ndo magumu. Lakini ukiweka kikombe cha chai ukawa unakunywa na ile chapati laini, vitu vinapita. Kwa swala la muda tu, kwa mvumilivu na wewe.
Jambo lingine, unajua kabisa sisi tuna hali ngumu, lakini kila siku uishi kunywa pombe. Kwa nini kaka yangu? Lakini
Kwa hela gani? Jelo. Mimi hili nilewe kama hivi 500. Sasa 500 ndio itakusaidia wewe dadangu, eh? 500 itakusaidia nini kwa mfano?
wewe 500 unaidharau. Haya 500 mara mwezi shilingi ngapi?
15,000.
15,000 mimi dada yako ukinipa sijavaa nikapendeza.
Na mimi nitafanya nini? Wewe subiri, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi siwezi kuwa na hela afu ukakosa hela. Yaani mimi kuna mchongo nausikilizia. Kuna mchongo ukikaa sawa, mimi namiliki ama dadangu, afu wewe una hali. Unasemaje hapo kwa mfano?
Kaka. Ya kweli hayo.
Ma, sasa mimi nishai kukuongopea. Haya, tangu lini mkubwa akaongopa? Nitake lazima nisiongope.
Basi sawa kakangu, nimekuelewa. Haina shida.
Sawa, haina shida.
Mimi naendelea kusubiri.
Sema mimi dada yangu mzuri yani. Kodi tu hapo umekosa kodi mzuri. Usijali.
Mimi naondoka zangu, maana wewe ukianza kunisifia hivi tutakesha. Utamaliza lisaa zima hapo unanisifia.
Dada, wewe mzuri. Usijali.
Ah, kweli kakangu.
Bob Marley alisema everything is gonna be alright. Baby, it's baby. Kumbe dada. Dada don't worry. Wow. Sasa
Asalamu alaykum.
hiyo tusiitumie hiyo. Sije nikachanganya nikala makofi sasa hivi. Hivi vitu nilivyovipiga hapa, nikikujibu hapo maneno ya Mungu, naweza nikala makofi.
Bana, shehe wangu, cha kwanza samahani sana kwa usumbufu.
Bila samahani.
Bana, kuna taarifa ambayo nilipewa nilitakiwa kukuletea mchana, ila kwa sababu ya shughuli za hapa na pale nikawa nimechelewa kufika hapa.
Okay.
Ila sasa nimeona kipindi naenda nyumbani hivi, nimeamua nifike kwanza hapa kabla sijafika nyumbani kukuletea hiyo taarifa kwa sababu ni ya muhimu sana.
Okay. Kwanza nimekuheshimu sana. Mimi nikilala nalala. Sitakagi usumbufu kwa sababu vitu vyangu ninavyovipiga vya bei. Kwa hiyo nikilala sitakagi usumbufu. Dada yangu mwenyewe anajua kwamba kaka akilala amelala. Lakini kwa sababu ya heshima yako nikasikia sauti yako, na wewe katika kitongoji chetu ni mtu mwenye heshima, nikasema nije.
Bana, kuna kijana ndugu yangu anahitaji jiko hapa kwako.
Iko
Anataka kuoa.
Ulinichanganya, jiko lenyewe nalo moyo ulinivuruga. Sawa, jambo la heri na jambo la heri linatakiwa liwe na heri, lakini mimi sina maamuzi yoyote.
Ni sawa bana shehe wangu. Cha mno zaidi ambacho yeye alichokuwa anakihitaji ni ulizio wako tu ili alete barua moja kwa moja kabisa.
Usiharakie kumeza, kutafuna kuna noga. Siwezi kuwa na maamuzi mimi. Kwanza lazima nimshirikishe dadangu. Mimi siendi kidikteta, maisha ya kidikteta yamegeuka. Kwa lazima nishirikiane kwanza na dadangu, nimuulize juu ya jambo hilo. Yeye akitoa ridhaa, sawa, hilo jambo la heri shehe wangu.
Basi sawa bana shehe wangu, hilo limeisha.
Sawa sawa. Shehe, kanzu shilingi ngapi kanzu kama hii?
Nashukuru bana.
Kangoja kwanza shehe. Kanzu kama hii shilingi ngapi?
Hii bana bei ya kawaida sana ndogo.
Shehe. Bei ya kawaida. Mimi napenda
Si unajua kazi zetu bana tunachukua nanili.
wapi hiyo? Dubai hiyo. Talia ubwabwa inshallah. Tuombe inshallah Mwenyezi Mungu alete khairi.
Okay.
Tutaliazima hii.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu bana akutangulie bana.
Sawa shehe, sawa sawa.
Sawa sawa. Bana mimi naondoka.
Inshallah shehe.
Sawa.
Mdogo wangu,
Niambie kakaangu kipenzi.
ukinitaka kipenzi mwenzio najiona kama jitu fulani hivi. Najikutaka kama giant fulani hivi limesimama katikati. Napenda sana ukifurahi, napenda sana ukitabasamu, sababu tabasamu lako ndio linakonga nyoyo yangu mimi. Unajua mimi ni kama mama kwako, japokuwa sina maziwa.
Ndio.
Lakini najaribu kuwa kama mama kwa sababu si tuko hawa wawili na tumeachwa hawa.
Wawili.
Kuna jambo hapa limetokea, nataka tujadili kwa pamoja.
Jambo gani tena hilo?
Mdogo wangu, kuna mtu amekuja hapa nyumbani kwetu akaona ua kalipenda.
Kaka, mbona hapa ukoni kwetu hatujapanda ua lolote?
Ua lipo, ua si wewe hapo.
Ah.
Wewe ni ua ambalo linang'aa, lina shine, shine like a diamond. Kuna mtu kaja na amekupenda, anataka kukuoa, lakini mimi nikasema nisiwe na maamuzi yoyote, kwa sababu furaha yako wewe ndio furaha yangu mimi. Siwezi kulazimisha furaha yako wewe kwangu iwe furaha nzuri. Wewe ukiwa na furaha, mimi ndo nitakuwa ni furahi.
Je, unamfahamu huyo mtu vizuri kaka?
Sio kivile, mtu fulani hivi kwenye urefu hayupo, kwenye ufupi kabisa hayupo, yupo katikati. Ana mindevu mindevu kama mimi, ana usama ndani yake, yupo kama mimi na midevu. Unammanya?
Umesema ana midevu hivi?
Ana kimo kimo fulani, yani hayupo kwenye urefu, hayupo kabisa. Kwenye ufupi sana hayupo kabisa. Kakaa mido katikati, yani kiungo namba 6.
Basi sawa kakangu, mimi nimekuelewa, lakini ukikubali wewe, mimi sina shida. Chochote utakachokiamua kaka, mimi niko upande wako.
Hapana, hiyo kwangu mimi sipitishi. Wewe ukitaka mimi ndo nitafanya, kwa sababu wewe ni nuru inayotakiwa kung'aa muda wote, isipate shida. Kwa hiyo kama umekubali, tujiandae, nipige vigelegele kidogo. Doa, usiitie doa, utaniacha peke yangu, nitasikitika, nitaumia.
Usiseme hivyo.
Shakuzoea mwenyewe rangi yangu ya maji ya kunde, dadangu mweupe.
Basi sawa kakaangu, mimi nimekuelewa. Kama utakuwa uko tayari, mimi nipo tayari kuolewa. Na kama utakuwa hujaruhusu, basi mimi nipo upande wako pia.
Sawa, unachokitaka mimi nitakifanya. Kama umepitisha basi murua.
Binadamu, sawa, mnataka utajiri. Je, mna moyo wa uvumilivu?
Mimi moyo wa uvumilivu ninao mkubwa sana. Wewe kipara vipi?
Mimi moyo upo. Mimi bwana, mbele ya utajiri nipo tayari kufanya chochote. Hata mtaalamu ukiniambia mimi nijiue, watoto zangu wawe matajiri. Anyway.
Hiyo ni kazi ndogo sana. Nitahakikisha mtakuwa matajiri wakubwa, mtakuwa namba moja duniani kote.
Yes.
Lakini kwa sharti moja tu. Je, mko tayari?
Sawa, tupo tayari.
Ya. Sasa basi, mnatakiwa mtafute mwanamke bikra ili muweze kufanya naye mapenzi wote wawili. Mkifanikiwa kufanya hilo, basi mtakuwa matajiri wakubwa.
Mtaalamu, hiki kijiji chetu asubutu umpate hata mmoja, wote shalambwalambwa. Kwa hebu tugeuzie, tutafutie namna nyingine hapo, tutoboi hapo.
Hivi huwezi kutubadilishia sharti lolote kuliko la mwanamke bikra kweli mtaalamu?
Wote wamesha nini?
Nyinyi mnatakiwa mwende kuwa matajiri wapya. Kwa hiyo lazima patikane binti ambaye hajaguswa. Mbokwa. Sasa basi, wewe
Mimi
ndio utakayeamua mwe matajiri au mwe maskini.
kivipi?
Dada yako. Dada yako hajawahi kuguswa na mwanaume hata siku moja.
Kwa hiyo
Dada yako bado ni kilembwe. Hivyo mnatakiwa mumtumie huyo kwa ajili ya kupata utajiri.
asubutu, tubadilishie zoezi hilo gumu hilo, hatuwezi, tubadilishie hapo.
Usimpangie mtaalamu bwana. Sisi tumekuja kwa shida zetu za utajiri na mtaalamu ameenda straight. Inatakiwa mfanye kitu fulani. Kuna haja gani ya kubisha?
Acha umalaya, acha umalaya. Au ulikuwa unamtaka dadangu? Ulikuwa nakuangalia, unajua long time ago wewe. Wewe mganga, change password, tubadilishie pagumu.
Hivyo hivyo anavyoongea huyu ni sawa, vinginevyo haya Mbukwa.
Basi mganga usijali, hilo limeisha. Ngoja sisi tukalitekeleze.
Haya.
Twende.
Wenyeko wainda woka wakuru muzerero.
Kitu mpenzi wangu,
Kitu gani hicho?
ulimtuma mtu nyumbani aje kuniuliza kuwa niko tayari kuolewa naye? Maana kakangu simuamini kabisa.
Unajua nini Nzela? Kiukweli mimi nakupenda sana. Yaani nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Natamani nikuoe. Natamani yani tujenge familia, tuwe na watoto. Na ndio maana mpaka nimefanya maamuzi hayo. Kiufupi sihitaji kabisa kukupoteza katika maisha yangu.
Ah, nimefurahi sana. Yaani furaha yangu hii ipo ndani ya nafsi, laiti kama ningeitoa mpaka usoni, kiona unaweza ukagaili ndoa yenyewe.
Ah, hapana bwana, siwezi kufanya hivyo. Na unajua nyinyi wanawake nyinyi wagumu sana kuamini. Siku ambayo nitafunga ndoa nawe, huenda kuanzia pale kwenda mbele ndio utaamini jinsi gani nakupenda sana.
Basi usiongee sana maana uishi maneno. Tabi niondoke.
Kipara,
Tell me my friend.
unajua Kipara, hili jambo sio rahisi kama unavyolifikiria. Yule mimi ni dadangu. Naanzaje kumtongoza dadangu? Aya, kwa mfano naweka picha ya Rihanna wakati namtongoza, naweka picha ya Beyonce, si aibu utanishika? Hili jambo gumu bwana, mimi siwezi.
Bwana Butua, ni mambo ya kitoto unayoleta sasa. Kwa sababu kule kwa mganga tumekubaliana na ukasema ili jambo ni rahisi kwako. Njiani unakuja kubadilika. We strong my man, my friend. Butua, usione watu wanafanikiwa. Watu wanaua mama zao yote kwa ajili ya utajiri. Wewe tu kumbaka dada yako ushindwe. I am strong boy my man.
Yaani hapo unapoongea Kiingereza ndio unazidi kunivuruga.
Namaanisha kwa nini haueleweki eleweki? Kwa sababu Bwana Butua, mimi sasa hivi nishapiga simu showroom, nishaoda gari. Najua kabisa mambo yapo vizuri. Unakuja unaleta mambo ya kitoto. Are you serious?
Wewe Kipara unachukulia mambo rahisi sana. Hili jambo ni gumu. Yaani kama wewe unavyoitwa Kipara, alafu ziwekwe nywele alafu endelee kuitwa Kipara, ndio ugumu wa jambo hili.
Wewe mwenyewe ndio ulinifuata nyumbani kwangu. Ukaniambia Kipara, tutoke katika maisha ya hali ya chini tupande level sasa hivi kama next level. Na mimi nikakubali. Usingekuja nyumbani kwangu mimi sasa hivi nisingekuwa sina ndoto za utajiri. Hayo mambo madogo unashindwa Bwana Butua. Ingekuwa mimi yule dada yangu ningeshamtongoza na sasa hivi nishakula mzigo, nipo nakula AC.
Sawa. Basi Kipara, nipe mbinu kwa kumtongoza dadangu. Mwenzio kutongoza unajua siwezi. Mikazo zero kabisa.
Hayo ndo maneno sasa Bwana Butua. Unamfuata kwanza unamwambia I'm sorry.
Okay.
I'm sorry sister.
My sister.
My heart, your space, I like your look my love.
Utakumbuka kweli?
Alafu hapo kuna kitu kimoja kinaitwa so much, so much. I love you so much.
Oh, hapo kashirikani baba.
Unaambia I love you nini?
So much.
Ah, hiyo so much unaivuta. I love you so much.
So much.
Au ukimwona elewi kwenye so much unamweka so happy. Huo mwezi wa 4. I love you so happy.
Okay. Kashirikani.
Yeah. Hapo hatoki. Sasa ukishafanya hivyo ndo tunanunua hayo ma V8. Hayo ma V8 afu mbele tunatanguliza mapolisi na vingola. Tufanye wewe V8, mimi kingola cha polisi. Twende.
Baridi.
Kipala,
Mama huyo.
unatoka wapi saa hizi?
Mke wangu, unajua sasa hivi hali ya kiuchumi ni mbaya sana katika maisha yetu. Leo nikaamua kwenda kwa mwenyekiti wa kata wa kata wa karakata kwenda kuangalia hata naweza nikapata kazi ya kupanga madokumenti. Ila mwenyekiti nilivyofika akaniambia kuna kazi ya ulinzi shirikishi. Hapa sasa hivi tumetoka Mwanagati, Tandale, tukapita mpaka kwa Mtogole. Tunalinda. Tukakutana na wezi hao wawili. Mmoja alikuwa anaiba remote ya TV na mwingine aliiba tochi. Wa remote ya TV tukampiga tukamuua hapo hapo. Yule wa tochi mke wangu tukawa tunamulika tu, tunazima, tunamulika, tunazima mpaka akakata roho, huwezi amini.
Kwa Kipala unafahamu mtoto mdogo. Hivi nikuulize swali. Unavochelewa kurudi huku ndani unataka nilale na nani? Kwa nini haunipi nafasi kama mke? Okay. Hizo hela ulizoenda kutafuta zipo?
Pesa. Money.
Pesa.
Pesa. Mwenyekiti kasema kesho asubuhi nikazichukue.
Kipala, hii ni nafasi ya kwanza na ni nafasi ya mwisho. Kwa sababu kuhusu jambo kama hili nimeongea mpaka nimechoka. Sitakaa kuongea tena.
I'm sorry my dear. I want chance. I like your space. Sitorudia tena.
Sitakaa nikuonye tena, labda misosuzi.
Unajua Shu ni msichana mzuri sana katika kijiji chetu. Na kila mwanaume anatamani kuwa na wewe kwa sababu ya upole wako, tabia yako, hata pia mienendo yako. Kusema ukweli Shu, naomba leo nieleze hisia zangu kwako. Nakupenda.
Shemeji, umenifananisha? Mimi si mwanamke wa rafiki yako. Hivi unaniambia upumbavu gani? Umevuta bange?
Shu, natambua kuwa wewe ni shemeji yangu. Lakini ni hisia ndo ambazo zinanichanganya. Kwa jinsi ninavyokupenda Shu, nipo tayari kwa chochote. Sio rafiki yangu tu, hata kaka yako pia akijua. Naumia Shu, wewe ndo furaha ya moyo wangu na wewe ndo mwanamke bora kwangu Shu.
Sikiza nikwambie. Mimi nahisi utakuwa umenifananisha na wanawake zako. Sasa basi, kumbe wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Kuanzia leo ninavyoongea hapa, usinijue na tusijuane. Sio, unanielewa? Kutokana unatumia vilevi ambavyo havikufai katika kichwa chako.
Shu.
Toka hapa mpumbavu.
Hii kazi mbona inakuwa ngumu sasa? Shu kanishushua Shu.
Hivi unaelewa nini kuhusu mahusiano?
Hivi nitakuambia hicho ndio kilichokufanya usile kutwa nzima leo.
Nijibu.
Mahusiano ni kama mtu ukiwa na mpenzi wako, basi mnakuwa kwenye mahusiano.
Mapenzi je?
Mapenzi pia ukiwa na mtu wako.
Mdogo wangu, niko chini ya miguu yako, nikuombe kitu kimoja. Naomba mimi na wewe tuwe katika mahusiano ya mapenzi.
Ujue, lakini wewe bado mdogo.
Wewe unasema nini? Unaongea nini? Kaka. Unaniambia nini mimi? Mimi ni dada yako. Kwa nini unaniambia upumbavu? Kaka, hivi usiniambie kwamba kilevi unachotumia kila siku ndio hichi kilichokufanya leo unakuja kuniambia upumbavu. Eh? Kumbuka mimi na wewe ni ndugu. Wewe ni kaka yangu. Baba mmoja mama mmoja. Leo unakuja kuniambia upumbavu gani leo?
Nisikilize mdogo wangu. Hivi vitu vinawezekana. Yaani
Nyamaza! Unaniambia upumbavu? Sikutegemea leo kama utakuja kuniambia upumbavu kiasi hicho. Mimi ni dada yako.
punguza hasira. Natamani unielewe. Nakuomba.
Niache!
Bana Bwana Chibu bana. Swala lako bana, mimi ndugu yangu nimelifuatilia. Na chengine ambacho mimi nataka nikwambie, cha kwanza kitu unachokifanya ni kitu kizuri sana. Ni jambo la neema sana. Na vitabu vya dini vimekubali, hasa kwenye Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiki kitu amekibariki kabisa. Kwa sababu ukiangalia vijana wengi katika hiki kijiji naona hawajafikia uamuzi kama uliofikia wewe. Kwa hiyo mimi ngoja nikupongeze sana.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Okay, kitu ambacho kimebaki kwako bana wewe ni kuandika barua ili mimi niipeleke, kwa sababu nimeshamaliza kila kitu na yule bwana bana kaelewa.
Sasa mimi nadhani hata swala la barua pia ungenisaidia kuandika. Kwa sababu mimi sio mzoefu sana kwenye masuala hayo. Kwa hata sijui huwa wanaandikaje, wanafuata utaratibu gani. Unajua ya mambo huwa yana utaratibu. Kwa ungenisaidia pia kuandika barua, alafu itakapokuwa tayari basi utaniambia mimi, tutaweka chochote kitu, alafu utaichukua utaipeleka.
Basi sawa, nitalifanya hilo kwa sababu hii kazi nimekubali kuifanya, acha na hilo nilifanya ili wewe ukamilishe kitu ambacho unakihitaji.
Na mimi nitafurahi sana. Lakini shehe bwana, mimi nikushukuru kiukweli kabisa, nikushukuru kwa sababu umekuwa ukinisupport kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo hela soda hii kidogo.
Ah bana, usijali bana, nashukuru sana pia.
Hongera sana shoga yangu. Nimesikia nataka kuolewa.
Ni kweli, lakini bado sijatolewa posa. Natamani kweli ingekuwa hivyo. Ila Chibu mpenzi wangu bado hajatoa posa.
Naitamani sana bahati hiyo hata mimi niweze kuolewa.
Utapata tu, kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kuweka nia, pia kuwa na tabia njema. Huwezi kukosa.
Haki ya Mungu. Mungu akubariki, uolewe kutoka wewe, iwe zamu yangu na mimi niolewe.
Wala hata usijali, sema tu siku ya harusi yangu pale ninapoolewa nikianza kurusha yale majani yale. Maana kijijini kwetu ni majani, hakuna maua. Ila labda Chibu mpenzi wangu anaweza kaenda kaniletea maua. Nikirusha tu hivi, uwahi kudaka shoga. Usipodaka auolewi.
Nitadaka shoga yangu. Tena na ndio naitaka. Kwa kweli nitadaka shoga yangu.
Afu ole wako sio kadaka kadaka mwenzio, leo itakuuma.
Nisamehe dadangu. Yaani naona ada aibu. Yaani sijui nizungumze kitu gani ukanielewa dada yangu. Lakini nakiri nimekukosea sana. Nimefanya kosa kubwa sana ambalo kijamii sistahili kusamehewa. Hata mimi naona kabisa sistahili kusamehewa. Lakini kumbuka dada, sisi tupo wawili tu. Nakumbuka mimi ni mama na mimi ni baba kwako. Yaani kuna wakati najuta kwa nini kinywa changu kimetamka kauli kali kama ile. Lakini sina kitu chochote cha kusema zaidi ya kukuomba msamaha. Naomba unisamehe dada yangu. Nakiri nimekosea.
Nahitaji msamaha wako kwa sababu ukinisamehe nafsi yangu itakuwa huru sana. Naomba unisamehe dadangu. Lakini mimi naamini tu zitakuwa ni pombe. Sio mimi dadangu, ni pombe. Nakuomba dada, nisamehe.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Na kilichonifanya nikuelewe zaidi ni kwa sababu leo umekuja hujalewa. Sikiza nikwambie, kama unavyojisemea wewe ndo baba, wewe ndo mama. Mimi nakutegemea wewe. Nategemea nipate mafunzo bora kutoka kwako. Kikubwa tu ninachokuomba kuanzia sasa hivi, naomba usitumie kilevi chochote. Kwa sababu kuna vitu vingine mimi nitavifanya utashindwa kunikataza, utashindwa kunizuia kutokana na kilevi unachokitumia. Kiukweli nilikuwa naishi kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Umenifanya nianze kufikiria mambo mengi. Umenifanya mpaka nianze kujuta kwa nini wewe ni kakaangu. Aliyako siku zote tunaishi kwa amani na uhuru na upendo.
Kweli dadangu, nimeligundua kosa langu. Mimi kwenye swala la pombe sitaki tena, wallahi na hapa sitaki tena pombe. Lakini umenisamehe?
Nimekusamehe.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nashukuru.
Basi sawa, subiri hapa nikupikie ule.
Mimi nasubiri chakula hapa cha mpishi.
Ah, Shebutua.
Ah, niambie Sheikh Kaboga.
Asalamu alaykum bana ndugu yangu.
Inshallah, niambie Sheikh.
Yaani unavyoona hapo mguu ulikuwa unakuja kwako.
Mguu. Sawa, nenda.
Acha utani bana. Yaani mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako kuzungumza na wewe juu ya lile swala letu.
Ah. Sawa, niambie Sheikh.
Yaani unavyoniona hapa bana, ile barua ninayo. Na hiyo barua nilikuwa natoka hapa nyumbani hapa, nilikuwa natoka nyumbani mimi nakuletea huko nyumbani kwako. Ili mambo yaende vizuri, tumalize kila kitu. Tunapokuambia yule kijana kanyoka hivi.
Ah, yaani hapo barua unayo? Barua ina hela hiyo.
Barua ina hela. Sasa barua itakujaje bila hela?
Ah, leta tu, leta, leta.
Ah, shehe wangu. Siwezi kukupea hapa njiani. Tumeelewa. Twende nyumbani. Nyumbani ndio tutamaliza kila kitu ndugu yangu.
Sasa sikiliza shehe. Tena sikiliza kwa makini. Mimi ndo nilikwambia ulete posa. Si ndio? Mimi ndo nimegailisha sasa. Sitaki dadangu aolewe. Aolewi mtu hapa. Aolewi mtu. Sitaki, sitaki, sitaki tena. Sitaki sasa mambo hayo, sijui barua, sijui nini. Dadangu aolewi. Tajua mwenyewe ataolewa muda gani, aolewi.
She, mbona imekuwa ghafla sana ndugu yangu?
So shehe, mimi sitaki jina la shehe. Nimekwambia dadangu aolewi. Elewa Kiswahili kwamba dadangu aolewi. Wewe vipi?
Ah bana ndugu yangu, hapana, usifanye hivyo. Kwa sababu mimi nilishazungumza na yule kijana na kanyoka hivi, kila kitu kiko sawa. Sasa ukifanya hapa ghafla ghafla inakuwa sio vizuri.
Alafu unaona unatumia ndugu ndugu nyingi, usidundugishe hapa. Mimi sio ndugu yako. Nimekuambia sitaki tena. Sitaki tena. Watu hawataki mapenzi, mimi sitaki dadangu aolewe tena. Nimekataa. Nimekataa, nimekataa. She, nimekataa hiyo. Haikataa, haikataa. Sitaki. Wewe mbona unashindwa kunielewa? Wanaoshindwa kuelewa na wanaovaa dela. Ndio maana madela yao wanayakunjia humu. Yaani kwamba wao hawaelewi. Sasa wewe unaelewa, umeliachia, tuelewane. Sitaki dadangu olewe. Vipi? Na ukijichanganya ukienda huku nafuga mbwa sasa hivi. Jichanganye tu. Shenzi.
Nzela. Nzela. Haya njoo. Ndo nimekuja mama.
Karibu.
Naomba mzigo wangu.
Basi Nivumilie shoga yangu siku mbili siku tatu.
Nimekuvumilia sana Nzela. Kila siku unanizungusha hivi mara hivi mara hivi. Vipi? Naomba hela yangu niondoke.
Sikiza nikwambie Stella, wewe ni shoga yangu wa muda mrefu sana. Toka tuko wadogo. Kwani sasa unakuja kunipigia makelele? Majirani wakisikia, si watajaa hapa shoga yangu.
Habari za hela na makelele kwa majirani zinahusiana nini? Naona wewe unijui vizuri. We! Naona unanizoea sana. Sikia sasa nikwambie. Utakapokuja kwangu hakikisha una mzigo wangu.
I'm good my friend. Unajua jambo la kuoa hilo ni jambo la heri. Vijana wengi hapa katika kijiji chetu wanachezeana, dakika za mwisho huyu anatokea huku, huyu anapita huku. Watoto wale kina Govinda wanakuwa wengi. Yaya yaya, yani watoto wasiokuwa na baba. Kwa kuwa wewe umeamua kuoa ni jambo zuri. Lakini Waswahili wanasema ndoa ndoano. Je, umejipanga?
Bwana Kipala, mimi nikutoe hofu kabisa. Na wewe ni shahidi wa kwanza ambaye unafahamu ni jinsi gani mimi nampenda sana yule mwanamke. Mpaka kufikia hatua ya kutaka kumuoa sio jambo la mchezo mchezo. Kwa hiyo nimeweka nadhiri ndugu yangu, lazima niitimize.
Congratulations. Unajua ukija katika mambo ya assassination, Afro Shirazi part, ndoa inahitaji uvumilivu sana. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe mpole na umepata mke mpole. Hii ndoa yenu tutaipeleka pole pole. Tutaisogeza mpaka mwezi wa 12. Hatuna haraka nayo. Lakini sasa nikwambie jambo moja tu. Ili jambo sio la kutangaza. Kwa sababu mbaya wako, you are very not high contact. Huwezi kumjua kwa macho. Never, you are people forever. You know sing? Kwa kuwa umeniambia mimi usije ukamwambia mtu yoyote. Mtaa wetu unaona vijana wanatiana mimba wanakimbiana. Wengine wanawatia mimba wanawake wanakimbilia mjini. Wanasema tunakwenda kutafuta maisha. Tukienda mjini tunawakuta halo halo. Kwa hiyo you are bid. I am heart. I'm forget my friend.
Bwana Kipala, mimi kuhusiana na hilo swala nimekuelewa. Tena nimekuelewa haswa, na ndio maana kabla sijamshirikisha mtu mwingine yoyote nikasema lazima nije nikwambie kwanza wewe ndugu yangu. Kwa hiyo nikutoe hofu kuhusiana na hilo.
Sawa.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Nikushukuru sana, nikasema nipitie hapa kabla sijafika nyumbani nije tuongee kuhusiana na hiyo issue.
Sawa kaka, karibu sana. Ila kuna jambo moja ndugu yangu nataka nikwambie. Najua haya masuala ya harusi yana vibarua barua vya michango, vikadi vya michango. Najua havikosi. Lakini usije ukajisumbua kwangu kuleta kadi. Hali yangu mbaya. Sina hela. Hapa ninavyokuambia na mke wangu hatujala leo, tuna siku ya 4.
Pia na hapo nikutoe hofu. Ndio maana kwenye kadi huwa wanaandika mchango wako wa hali na mali. Kwa hiyo wewe nahitaji sana mchango wako wa hali. Ushirikiano wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hiyo shughuli. Sogeza sogeza viti kidogo, kugawa chakula kwa watu pale. So unajua tena.
Basi wewe usijali, kama kuna upande pale wa kubeba viti mimi nitabeba, nitaleta sahani, nitaleta na nitapiga sahani mbili.
Ah, usiku mwema bwana.
Sawa. Ili jambo lishakuwa gumu bwana Butua. Wazungu wanasema mission failed.
Yes.
Sasa sijui tufanyeje.
Mimi na imani bwana Kipala, hata mganga huko anachungulia, anaona sisi tumefanya jitihada nyingi sana. Wewe umemtongoza kagoma, mimi ndo hadi goti nimepiga kagoma.
Mdogo wangu, sijui tufanyeje kwa kweli, mimi sina cha kufanya.
Mimi naona bado hatujashindwa. Hebu tutumie akili za kuzaliwa.
Basi tukamtongoze wote kwa pamoja, tumfuate pale straight, sijui straight, tunaenda tunapiga magoti. Wewe unajifanya sherikani wewe.
Unajua ukija katika mambo ya formation congratulation question, kuna kitu kinaitwa assassination.
Kiingereza chako kinachanganyaga wewe.
Nimemaanisha mvuto.
Okay.
Sisi hatuna mvuto, hatuna mionekano. Ndio maana yule mtoto wa kike mdogo wako anakaza.
Tuanze basi kutengeneza miili au
Muonekano sio gym, ni sura. Tuna sura mbaya. Sema Waswahili wanasema mtafutaji hachoki.
ya
Mimi sina imani kwa hili swala lililotokea ndo tufe moyo. No. Bado tunahitaji utajiri. Mganga ameshatupa information assassination question. Ina maana sisi natakiwa tujue tunafanya nini. Hambaki kwa mganga is good deal done.
Kiingereza sasa hapo unapoweka Kiingereza
Inatakiwa tumbake.
nini?
Kumbaka.
Kipara nitakutukana. Nitakutukana. Usinichukulie poa mimi. Yaani tumbake dadangu mimi. Wengedele nini wewe? Tafuta namna nyingine wewe. Nambakaje dadangu mimi? Afu nambaka mimi naona mbaka mdogo. Yaani tunabaka baka huko pamoja. Imekuwa balale tunabaka balale. Sitaki.
Bwana Butua, unajua haya maisha yanahitaji formation. Wewe mdogo wako ulimpeleka shule akashindwa kusoma sababu ya mane, mane, pesa.
Hata kama
Leo hii Butua unakuwa tajiri, unapata pesa, unamlegesha mdogo wako shule, anaenda kusoma Marekani, anakutana kina Chris Brown, kina Nicki Minaj, kina Beyonce. Unafikiri akirudi hapa mdogo wako atakuwa na maisha ya kawaida? Kaenda kule mbele kasoma, kapata mchumba wa kizungu, kamuoa, anakuja kukufuata wewe, unapanda ndege pwa Florida, pwa California. Hayo ndo maisha yanatakiwa. Maisha ni akili. You are not life, I am space.
Kiingereza sitaki.
Maisha yanahitaji akili na uweledi mkubwa sana wa kutafuta life
Hapo kidogo umeongea japokuwa kuna ukakazi kwenye moyo. Lakini fresh. Unajua ukiwa unataka hali ya, unataka hama, unataka maendeleo, utakuwa na moyo wa kijasiri
kabisa.
Kwa hiyo okay.
Kwa hiyo upo tayari tumbaki?
Wewe unasemaga no way out.
No way out, yes.
Yeah.
Tusikitike kidogo. Basi na imani hii kazi imeisha.
Yeah.
Bana, kazi ulionipa niliifanya kama inavyotakiwa, ila kuna changamoto kidogo kwa sababu majibu yake sio mazuri.
Changamoto gani tena shehe?
Bana, yule kaka yake barua alikataa, na sielewi kitu kipi kilimkuta, kwa sababu kabla ya kumpelekea barua nilikwisha kuongea naye na majibu yake yalikuwa mazuri sana juu ya hiki kitu, lakini baada tu ya kupeleka barua akawa amebadilika na sikuelewa kilikuwa kinamsumbua ni yani kilimsibu kitu gani juu ya hiki.
Unajua shehe, kakake na NZELA ni mtu wa pombe sana. Kwa hiyo nina wasiwasi na majibu yake. Wakati unampa hizo taarifa, alikuwa amelewa?
Ndio, alikuwa amelewa
Basi hiyo ndio sababu. Mimi nina wazo. Unaonaje tukimtafuta wakati hajalewa? Nina imani anaweza akatupa majibu mazuri. Au wewe unaonaje?
aswa. Hiyo umeongea point, inawezekana kwa sababu mara kadhaa yeye ni mtu wa pombe sana, ila tukijaribu kumtafuta Akiwa hajaelewa pengine inaweza ikawezekana.
Mimi nakutegemea sana ndugu yangu. Kwa sababu tumeamua kulifanya hili jambo, basi tuwe wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nampenda sana NZELA. Natamani nimuoe ndugu yangu. Kwa fanya kila unachokiweza ili mradi tuweze kutimiza hili jambo.
Ameshanipotea huyu. Na najua siwezi kumpata tena.
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba.
Umependeza.
Sikuja hapa kwa ajili ya kuchukua sifa zako. Nimekuja hapa kwa ajili ya kudai kodi yangu. Vipi mumeo nimemkuta?
Nani?
Mume wako.
Mume wangu ametoka tu.
Kuna chochote kitu ameacha?
Chochote kitu? Yaani?
Namaanisha pesa yangu.
Pesa. Baba mwenye nyumba, unajua naelewa kwamba unatudai, lakini michongo ya pesa hapa kati haijakaa sawa.
Mimi sija hapa kwa ajili ya kuchukua malalamiko yenu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kudai pesa yangu. Nakumbuka fikra, huu ni mwezi wa tatu sasa unakwenda. Kila nikija mnaniambia kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Nimewavumilia, nimechoka. Sasa nakwambia, na hapa siku hizi siku tatu. Nikija hapa umeona hii uso, unaona kama nimekasirika. Kwangu mimi huu ni uso wa furaha. Nikija hapa utajua kama mimi ndo nani.
Naelewa. Naelewa umetuvumilia siku nyingi. Lakini mimi ni kijumbe tu hapa ndani. Anayehusika ni mume wangu. Alafu hizo siku tatu ulizotupa, mume wangu akirudi nitamwambia tutakutafutia pesa yako.
Anahusika ni mume wako eh? Lakini anakaa mume wako peke yako humu ndani?
Tunakaa wote.
Mnakaa wote. Basi mimi nimemaliza. Mfikishie taarifa kwa baba mwenye nyumba amekuja, ametupa siku hizi.
Dada wa taifa.
Kaka, jana wakati naenda kisimani nilikutana na Kipara. Na alikuwa yuko serious sana huku akiongea maneno ya mafumbo. Sikumuelewa na maana gani. Lakini dakika za mwisho alianza kunikimbiza. Mpaka dakika hii sijamuelewa kabisa. Kila nikikumbuka taswira alionionyesha kule, sielewi.
Kipara huyu huyu ambaye namfahamu mimi.
Kipara huyo huyo.
Sasa nisikilize dadangu. Kwanza kuwa na amani. Amani itawale kabisa, iwe kubwa tu. Lakini cha pili ni kuhakikishie usalama utakuwa mkubwa zaidi ya ule uliokuwepo. Sawa sawa. Alafu mimi nitadili vizuri na huyo Kipara. Si alitaka kukuzuru, kakukimbiza. Mimi nitamalizana naye vizuri tu. Wewe kuwa na amani, sawa? Aibu tabasamu kidogo bwana. Cheka cheka bwana.
Ndio maana anakusubiri hapa. Najua ukija tu nitafurahi. Chibu mpenzi wangu, mbona kimya sana? Ulisema utaleta barua, mpaka sasa hivi prosesi zozote sioni, sioni chochote.
Kwa hiyo NZELA, unajifanya hujui kinachoendelea, si ndio? Wakati mimi najua, unajua kinachoendelea.
Kitu gani kinachoendelea?
NZELA, Kama ulikuwa hutaki nikuoe, bora ungesema. Kwa sababu mpaka hivi sasa nimeshapoteza pesa zangu, nimeshatumia muda mwingi sana kulihangaikia hili swala ili mradi mimi niweze kuokoa. Alafu mwisho wa siku nakuja kuambiwa eti barua umeikataa nyumbani kwenu. Sasa ndo nini hiki?
Utakuwa umenukuu vibaya labda. Niambie kama unanitania Chibu.
Wewe. Sina utani na wewe mimi. Ninachokiongea na maanisha. Sawa? Eh? Yaani kiufupi hili swala sijapendezwa nalo hata kidogo. Sijapenda kabisa yani.
Mbona mimi sifahamu chochote kuhusu swala la barua kukataa? Sifahamu chochote.
Sawa, sawa. Sawa kama hujui kinachoendelea. Mimi nadhani nina muda mchache sana wa kufikiria. Nione kama naweza nikaendelea na uamuzi huo huo au nikatafuta maamuzi mengine.
Chibu, lakini mimi sijui chochote. Chibu. Chibu.
Ona nguvu zimenisha, ghafla nimekuwa bubu, kama mtoto najiliza, nifute chozi malikia wangu. Kulikosa penzi lako shida, napata homa, unanifanya nichukie mapenzi, minayaogopa.
Kaka.
Nakusikia.
Ulikuwa na maana gani kukataa barua?
Yaani nimekaa nimefikiria pale hakuna mwanaume. Yaani mwanaume ni wahovyo kabisa. Hana sifa ya kumuoa dadangu. Kwa hiyo iko ndo nimekiona na nimekifikiria, nimesema hapana. Barua pita kule.
Lakini kaka, ulisema furaha yangu mimi ndo furaha yako wewe. Na siku ile uliniuliza, ilikuwa na maana gani kuniuliza kama ulikuwa hutaki?
Nilikuwa sijafanya uchunguzi. Sasa si ndo nimefanya uchunguzi? Eh? Ukifanya uchunguzi ukigundua tatizo, hapo hapo unatakiwa ulitibu.
Kaka, kumbuka, lakini kama ulijua hilo, kwa nini ulikuja kunipa matumaini ya kuniambia kwamba kuna barua inaletwa? Usingeniambia, ungekaa kimya kakaangu.
Nakumbuka, lakini sasa nimefanya uchunguzi wa kina juu ya huyu mwanaume ambaye anatakiwa kukuoa wewe. Nimekuja kugundua mwanaume wa hovyo kabisa. Ikindegele shuti kile hakina sifa wala hadhi ya kukuoa wewe. Hana hizo sifa. Kwa hiyo mimi kama mkubwa narudia tena, pale hakuna mwanaume dadangu, huolewi.
Kaka, mimi siwezi kuelewa kabisa. Yaani ukitaka tuelewane humu ndani ni kwamba ukubali ile posa.
Wewe ukubwa unahitaji umakini sana. Ndio maana peni haina ufutio, penseli na ufutio. Wewe ni penseli kwangu, mimi peni, sikosei. Uolewi.
Ona wewe na nyumbani na mke pia, hunitaki single boy, ona mimi moyo nieleze, nieleze, niendelee kusubiri.
Shoga yangu, mbona sijapata taarifa zozote kuhusu ndoa yako? Au ndo hautaki nije kwenye harusi yako?
Hapana. Yaani huwezi amini kakaangu kakataa posa kabisa, na sijui kwa sababu zipi. Hivi unavyoniona hapa, mimi na yeye hatuelewani humo ndani. Yaani ni vurugu kabisa, mtindo mmoja. Yaani hivi unavyoniona mimi na yeye hapa, hatuelewani kabisa, ni vurugu. Kwa sababu nashangaa kinachomfanya mpaka akatae posa ni kitu gani? Na nikimuuliza hanipi majibu kamili. Ndio hicho kinachonichanganya zaidi. Na sijui kama Chibu akija kujua posa imekataliwa itakuwaje. Maana mimi na yeye tumeahidiana mambo mengi sana. Sana. Ukiangalia ananipenda nampenda. Alafu leo hii posa ije kukataliwa, nitaolewa na nani mimi hapa kijijini? Eh? Na mtu ambaye nimemwekea malengo ni Chibu. Na yeye kashaweka malengo yote kwangu. Nashindwa kumuelewa kakaangu kabisa.
Hao ndo vijicho tena vya wanakijiji. Washaona binti watu unataka uolewe, hawataki uolewe.
Hapana. Hapana rafiki yangu. Ni akili tu za kakaangu, zile pombe anazotumia zinamzuru. Lakini mbona zamani alikuwa akitumia pombe zake na anafanya mambo vizuri tu. Sasa hivi, yani hizo pombe sijui kama zinampelekaje, yani nashindwa hata kumuelewa. Ila kuna kitu nimefikiria. Hapa nilipo ninategea tu siku ambayo hajalewa, kwa sababu kakaangu mimi unajua na akili. Kakaangu ana akili sana. Namtegea siku ambayo hajalewa.
Ila shida inakuja moja. Siku gani ambayo hajalewa? Akilala anazo, akiamka anazo, mchana kutwa anashinda nazo. Yaani hata nimwamshe saa 8 za usiku utamwona tu mdogo wangu. Sasa huyu anakunywa aje? Anakunywa usingizini au? Kwa siku ambayo hajalewa mimi nitaongea naye. Ila sijui itakuwa lini.
Inabidi kweli utafute siku ambayo hajalewa, ukae vizuri ongee naye. Nahisi atakuelewa. Haiwezekani kakako wewe akataa usiolewe. Sasa nikuahidi shoga yangu, mimi niko bega kwa bega na wewe mpaka utakapoolewa.
Sasa Kipala, nisikilize. Hapa tunatumia 4-4-2. Sawa sawa.
Sawa.
Yupo chumbani. Wewe kaanze wewe.
Kipi sasa?
Kile cha pili. Hiki cha kwanza achana nacho. Cha pili kile.
Basi sawa.
Kimya kimya. No mbioli. Ado ado.
Sawa, kama nitachelewa utanifuata.
Unasemaje?
Nikichelewa utanifuata.
Kidogo tu.
Sawa basi, ukisikia pa atafanya ah.
Sawa.
Hujasikia kitu?
Kitu? Mimi sijasikia kitu mbona.
Nahisi kuna mtu ameingia ndani.
Mtu? Utakuwa unaota wewe. Tulale bwana, utakuwa unaota. Mbona mimi sijaona mtu? Utakuwa unaota.
Unajua ulinichanganya ulivyotoka mbio vile. Hebu nielekeze, sielewi. Sijakuwa unafanikiwa peke yako hapa, mshangao unaendesha hali ya mimi niko hapa hapa.
Butua, huwezi amini. Jana nilivyoingia mule chumbani nafunua shuka Hamad, namkuta dada yako amelala na yule shoga yake Jasmine. Ikabidi ndo nitoke mbio.
Toka hapa. Toka hapa. Usije kuwa unanidanganya. Kipara, usije kuwa unanidanganya, mafanikio yanaonekana. Nikikuona unaendesha hali ya kwetu wote sitakubali, unajua. Sababu nitajua mimi ndo nilileta wazo. Kweli unachokisema?
Unajua uso muda wa kulaumiana, sisi wote watu wazima. Mimi niweke alafu nikufiche wewe ili iweje? Akati wewe ndo unipeleka kwa yule mtaalamu. Hebu nisikilize. Inatakiwa tusuke mission. Congratulation, question, association, move nation, junction.
Kiswahili. Kipara, ongea Kiswahili hivyo.
Inatakiwa tupange plani nyingine tujue tunafanikiwa vipi.
Okay. Mimi si ndo master plan? Wewe si unaniamini? Tumefeli mpango wa kwanza, mpango wa pili ndio ufikiria hapa tunafanikiwa. Tunafanikiwa. Just cool down kama unavyosemaga. Cool down, accelerate your Microsoftware.
Okay.
Okay.
I'm not move your mission.
Ushaanza ukichokonolewa kidogo tunaanza unaongea ndani ndani.
Sawa. Awamu inakuja tusifeli.
Okay.
Basi sawa. Ngoja mimi niende zangu nyumbani.
Ngoja mimi nirudi zangu nyumbani.
Okay, rest wait.
Mwenyewe. Wewe kuna muda unanitukana nasema nakausha tu. Rest wait. Shangazi yako.
Shehe, tuheshimiane. Tuheshimiane shehe. Nakwambia tuheshimiane. Usitake nikuvunjie heshima. Na iweza kuivunja heshima wakati wowote ule. Mimi akili sina. Akili sina kabisa yani. Niwe nimelewa akili sina, niwe sijalewa akili sina. Nitakuvuruga. Nitakuvuruga shehe. Nimeshasema dada yangu haolewi. Haolewi dada yangu. Yule ni dada yangu mimi ndo mwenye mamlaka naye. Wewe unanielewa Kiswahili? Dada yangu haolewi. Mmeleta barua mara ya kwanza nikakataa. Mnaleta tena mara ya pili. Maana yake nini? Kwani mnashindwa kunielewa kwamba dada yangu haolewi? Shida nini? Eh? Na kuelekeza kitu cha kufanya hutaki kufanya. Nimeshakwambia dada yangu haolewi.
Nitaivunja heshima niliyoitengeneza kwa wakati mrefu wewe. Nakwambia akili mimi sina. Potea. Potea bwana.
Chibu mpenzi wangu, siku ile uliondoka kwa hasira sana, na kiukweli yale maneno uliongea pale yalinipa msongo wa mawazo. Kiukweli mimi kama nilivyokuambia, mimi sijui chochote. Yaani nilikuwa sijui chochote kile kinachoendelea. Na isitoshe, mimi bado nahitaji kuolewa na wewe. Mangapi tumepanga, mangapi umeniahidi. Leo hii ndoto zetu zije kuzimika hivi hivi.
Nimegundua wewe sio tatizo. Tatizo ni kaka yako. Mimi nakupenda sana unajua. Lakini katika hili nakosa cha kufanya. Nashindwa nifanye nini Nzela. Natamani nikuoe, uwe mke wangu, tuwe na familia. Lakini kaka yako hayupo tayari kupokea posa yangu. Na ukizingatia kiutaratibu ni lazima kaka yako akubali posa ndio mimi niweze kukuoa wewe. Vinginevyo, yani hata ifanyeje, haitowezekana.
Chibu, usiseme hivyo. Kumbuka tumeahidiana mambo mengi sana. Na sidhani kama utakuwa umekosa njia nyingine yoyote ya kufanya. Tafuta njia nyingine yoyote ili mradi tu mimi na wewe tuwe pamoja. Sasa mimi nitabaki na nani? Mimi nadhani kakaangu labda ni pombe tu zinamsumbua. Jaribu kumtafuta siku ambapo hajalewa, ili uweze kuongea naye. Chibu, unajua ndo mwanaume wa pekee katika maisha yangu. Sasa maneno unaongea kama haya yananiumiza. Mimi sidhani kwamba kakaangu akikataa ndio hiyo tatizo. Una uwezo wa kufanya njia nyingine ili mambo yawe sawa.
Kuna muda maisha yanakufundisha vitu ambavyo huwezi kufundishwa na mtu mwingine yoyote yule. Na katika hili hakika nimejifunza. Naomba nisamehe sana, naomba niwie radhi kama nitakuwa nakosea. Lakini siwezi kufanya kitu kingine chochote kulibadilisha hili.
Ona nguvu zimenisha, ghafla nimekuwa bubu, kama mtoto najiliza, nifute chozi malikia wangu. Kulikosa penzi lako shida, napata homa, unanifanya.
Ah, naona umejituliza kidogo.
Yaani ndani kuna joto sana, kwa hiyo nimeamua kukaa nje.
Naliona. Sasa nataka nikutume kule kwa nani? Kwa Abduli yule.
Sasa kwa nini simwambie chochote, nimwambie tu Butua kanituma mzigo wangu.
Usimwambie chochote. Wewe mwambie nimetuma mzigo, anaelewa.
Ah, basi.
Vipi?
Kama kawa.
Samahani kwa kukuweka ndugu yangu.
We. Unamweka nani? Unamweka nani kwa mfano? Tengua kauli yako, huwezi kuniweka wewe.
Samahani kwa kuchelewesha.
Sawa.
Protocol inaendaje?
Unajua kipara mimi nawaza hapa. Miongoni mwa mitihani migumu, huu mtihani mgumu unajua usiuchukulie poa. Yaani nimeenda kufanya ubako kwa dadangu. We sawa, unajionea sawa mwenyewe. Kama ulimtongozaga alikataa, sasa ndio unaona opportunity.
Never come twice sijui.
Unajua Butua, ili jambo hata kwangu mimi pia sio rahisi. Kwa sababu tambua nina mke. Na hivi hujawahi kusikia watu wamekufa kwa ajili ya kukosea masharti kwa mganga?
Leo nimesikia hiyo.
Sasa unataka na sisi tufe?
Okay. Hapa sasa mfumo ni mmoja tu. Mimi nishatengeneza draft nzima ya mchezo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi kwenda kuucheza tu huo mchezo.
Huo ndio wanaume sasa. Let's go. Mission.
Pala unalishe hili jambo umelipenda eh? Sawa.
Si niliwaambia Butua na Kipala wanataka kumbaka Nzela, hamkuniamini.
Wewe unachokisema ni kweli ama ni umbea tu wa wanakijiji?
Ni kweli na uhakika ninao.
Sawa, acha mimi nikachote maji, ila nikuahidi kitu, lazima nitakuja. Hii sio sawa kabisa, yani
Sawa. Ngoja niende. Suzi! Suzi! Mume wako shoga yangu.
Kafanyaje?
Shoga yangu, nimemsikia mumeo akipanga na Butua wanataka kumbaka Nzela.
Mtume Rasulullah. Subiri kwanza. Ni huyu huyu Kipala mume wangu au wewe itakuwa umemfananisha na umbea wako?
Mimi nimfananishe mumeo au nikose kumwangalia mumeo?
Basi twende tukamwangalie.
Tulia shoga yangu. Ngoja mimi naendelea kuwachunguza. Siku nikiwakamata na uhakika na ushahidi wote nikiupata, nitakufuata.
NZELA, naomba unisamehe mimi pamoja na kaka yako kwa hayo yote yaliyotokea. Yote ilikuwa ni uvivu wa kufanya kazi. Tukataka tuwe matajiri kwa njia tofauti ambazo Mwenyezi Mungu hapendezwi nazo. Mlokuwepo hapa wote pia naomba mnisamehe jamani. Na hili swala naomba iwe siri. Liishi hapa hapa, mke wangu asije kujua. Maana mke wangu akija kulijua hili, ndoa yangu inaweza ikawa hatarini. Nampenda sana mke wangu.
Binafsi yangu naona aibu sana, yaani siwezi hata kuangalia kwa haya makosa niliyoyafanya, na sina neno kubwa zaidi ya kuomba msamaha kwa dada yangu, lakini pia iwe fundisho kwetu kuto kurudia kosa kama hili. Sina neno lolote la kusema zaidi ya kuomba msamaha. Naomba mdogo wangu nisamehe, nimeyakanyaga mimi, nimeyavuruga, lakini nahitaji msamaha wako. Samehe mdogo wangu.
Kipara pamoja na kaka, mimi nimewasamehe. Nimewasamehe kwa moyo mkunjufu kabisa. Pia napenda niwashukuru marafiki zangu, maana bila nyinyi sijui nini kingetokea.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Ile furaha yako sasa tunataka ije tena, ije kwa spidi ya 4G, ikishindikana 5G, ikizidi hata 6G. Chibu, nataka umlete yule mshenga wako alete tena posa. Sasa hivi unaoa baba.
Mimi pia nipende kuwashukuru sana dada pale pamoja na dada kwa ushirikiano wenu wote mliouonesha. Lakini pia nadhani mtakuwa mmejifunza kupitia hili lililotokea. Na kaka, mimi ni kuahidi kitu kimoja. Yaani nikitoka hapa naenda kumwambia mshenga alete ile posa. Na ikiwezekana hata kesho nimuoe mdogo wako.
Kama ukikubali, kila kitu nitakuweka wazi. Ukikubali, nikupeleke kwa wazazi. Ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, tafurahi kama ukikubali, tafurahi kama ukikubali.